Shikamoo mami. Natumai hapa ni kwa Mama Rebeka na sijapotea, kwa sababu nimekuja nikiulizia sana. Sikujua kama Rebeka anatokea maeneo haya. Ni ya tofauti kweli. Nahitaji kuzungumza na wewe kama ndiye Mama Rebeka.
Kuzungumza na mimi ni Mama Rebeka ndio. Wewe ni nani? Nataka nijue. Na ulitaka kuzungumza na mimi kitu gani? Rebeka anatokea hapa. Kilichokushangaza ni kitu gani? Ulitaka Rebeka atokee wapi mbinguni?
Mama yangu, hakuna haja ya kuwa na hasira kiasi hicho. Naitwa Mimo, ni mtoto wa mchungaji Gaston, na nimekuja hapa kwa sababu baba alikuja na huyu Rebeka nyumbani, lakini sisi kama familia ama sisi kama watoto wa mzee Gaston tumeona kwamba Rebeka hawezi kuwa mama yetu, na hawezi kuwa mama yetu kwa sababu hana vigezo vya kuweza kuwa mke wa baba yetu. Rebeka ni mdogo, mama yake Rebeka, ama kwa majina unaitwa Rehema. Unawezaje kumwacha binti yako akaolewa na mzee kama Gaston? Gaston angekuja na mtu mzima kama wewe, kidogo tungemwelewa, lakini sio Rebeka, kwa sababu namna ambavyo Rebeka anavyozungumza anaonekana kabisa hamfai baba yangu hata kidogo. Na sisi kama watoto, mimi pamoja na kaka yangu, kiukweli hatujakubaliana na wazo la Rebeka kuja nyumbani kwetu na kuishi pale.
Sasa nimejua ni wapi unapotokea. Unajua wakati wote nilikuwa nakuangalia nasema haka kabinti kanatokea wapi? Unaitwa Mimo. Mimo. Umetoka huko ulikotoka kuja kuongea na mtu mzima kama mimi na kuniambia kwamba hutaki baba yako amuoe mwanangu. Nilienda kumchagulia baba yako, nilikuwa namjua baba yako. Ina maana si mwenyewe alimpenda Rebeka na akasema kwamba anataka Rebeka awe mke wake. Ulitaka nifanyeje? Nimshikie fimbo sasa nimwambie, hey, mchungaji usifike nyumbani kwangu? Sikiliza nikwambie, mimi ningekuwa ni wewe, unaitwa Mimo, ningekuwa ni wewe ningemwacha baba yangu, kwa sababu baba yangu ndio ambaye anayelielewa chaguzi lake. Na ulitaka Rebeka awe na maisha angalau kidogo. Haya ndo maisha yetu. Na huyo baba yako ametoka huko na miguu yake mirefu akaja mpaka hapa kuja kumwona huyo Rebeka.
Mama Rebeka, usifikiri unamleta Rebeka pale aje apate chochote. Hakuna kitu ambacho atakachokipata. Na sisi kwa sababu hatumkubali Rebeka, basi nikwambie tu, katika ile nyumba ataishi kama yupo kwenye kiama. Na kwa kuwa hutaki mtoto wako aishi kwenye kiama, na tumai kwamba unampenda sana, ni bora tu ukakaa naye. Usifikiri baba yangu kuwa mchungaji ndo inatuzuia sisi kufanya chochote. Mama Rebeka, tuna uwezo wa kufanya chochote mimi na kaka yangu. Na nikuonye tu, ni bora ukamtafutia binti yako mwanaume mwingine ambaye atakuwa naye kwa upendo wa dhati kuliko mzee Gaston, kwa sababu nitasimama mbele ya kanisa na kupinga hiyo ndoa ya baba yangu. Hawezi kutuzalilisha kuleta binti mdogo kuliko hata nilivyokuwa mimi. Haiwezekani hata mara moja, na haitotokea.
Sasa tuseme umekuja kunitishia ama umekuja sasa ili nianze kuogopa? Unaniona kama mama yake Rebeka Rehema huwa ninaogopa? Hebu uliza kijiji kizima hichi kikuambie, sijawahi kumwogopa mtu hata mara moja. Na kama baba yako ameamua kwamba anataka kumwoa Rebeka, sikumfungia kamba wala hakuna manati niliyomshikizia ili aweze kumwoa mwanangu. Alikuja mwenyewe na walikutana wapi sijui. Kwa hiyo wewe ni mtoto, utabaki katika nafasi yako kama mtoto. Akiamua kumpa chochote ni yeye, mimi sihusiki. Kwa hiyo usije hapo ukaja ukanieleza upumbavu ukafikiri kwamba eti Rehema huwa anaogopa. Rehema siogopi, na nimekuwa nikilindwa na huyo Mwenyezi Mungu miaka yote. Naenda kakae uongee na baba yako, akisema hataki ndoa ni sawa, kwa sababu sijalazimisha mtu aje amuoe binti yangu. Binti yangu hajasema kwamba anataka mume wa nguvu, ni yeye mwenyewe alitoka huko. Kwa hiyo binti, naomba uondoke kabla sijakuchakaza hiyo sura.
Ujumbe nimeufikisha Mama Rebeka, nadhani umenielewa vizuri. Wewe ni mtu mzima, sihitaji kuzungumza sana. Naondoka.
Lakini ujumbe umeupata. Kitakachomkuta mwanao mimi sijui. Kwa heri.
Damaua. Ha? Damaua mwenzako, mimi nilisikia story mtaani kwamba umepata uchizi baada ya kuachana na yule bwana anaitwa nani tena yule babu Arthur, ukapata uchizi, eti umefukuzwa, unatangana njia, unateseka, yani uko barabarani kidogo uokote makopo. Vipi dada yangu eh? Leo umeamua kuja dukani kwetu? Haya, karibu, tukupatie huduma gani? Maanake hata huduma zilizoko hapa dada yangu, kweli kama maisha yenyewe ndo hayo unayoisikia, kweli utaweza dada yangu? Unajua nakuonea huruma, sije ukakuta huko umepata vipesa vyako ukafikiri hapa unaweza ukapata hicho unachokitaka. Mwenzangu, hapa mafuta bei ghali, sio mafuta kama watu wa kule uswahilini kwetu, hapa mafuta ya wadosi. Dada yangu, sio kwamba nakudharau, hapana. Mimi na wewe tunajuana hali zetu. Kidogo ungekuwa unakaa na ule bwana kidogo ningepata tumaini. Niambie hivi, we Zuena, we ni mtu wa namna gani? Huwezi kumpokea hata mteja vizuri. Unajuaje kama maisha yangu yamebadilika? Sikiliza nikwambie, ule mtaa ni mtaa wa watu wanaopenda maneno, na kila wakati wanapenda kuzungumza, wanapenda kusema. Huwezi kumzuia mtu kusema, na maisha yangu hayajabadilika kitu chochote. Unaniona kuna mahali nimebadilika ama unasikia kwa hao watu wa mtaani kwako? Sikiliza nikwambie, kuishiwa, kugombana, hiyo ni hali ya kawaida. Ule mtaa hauchoki kuwa na chokochoko, na mimi ndo maana nimehama ule mtaa kwa sasa. Nilichokuja kukifuata hapa dukani wala sio mafuta. Ni kweli kidogo hali yangu sio nzuri, nimekuja niombe kazi yoyote ambayo inaweza kupatikana, hata ya kufagia. Mdogo wangu nisaidie kwa hilo. Hivi heti dada Maua, ukaamua kabisa kuja kwenye maduka kama haya? Kwa nini usiende kwenye viwanda? Kule utapata kazi. Lakini katika maduka kama haya kazi ya ufagizi dada yangu watakulipa shilingi ngapi? Watakupa mshahara gani? Kidogo labda dadangu niambie kwamba unatafuta kazi ya kufanya kazi dukani kwa mtu, lakini kazi ya ufagizi dadangu, katika maduka wala hata nisikudanganye, wala hata haina pesa. Pesa zake kidogo. Nenda kwenye viwanda, nenda kwenye madude makubwa makubwa. Huyo anayefagia hapa tu anapoaga 1000 kwa siku. 1000 inakufikisha wapi dadangu? Mi nataka nikusaidie. Damaua, mtaa unakusema vibaya ule, na vile ulivyokuwa unapita unajitutumua dadangu. Kweli nimeamini. Dada, kweli shilingi na pande mbili, ya kichwa na mkia, na inaweza kuanguka. Unajua Maimuna, wacha hayo maneno yako. Nimesha kuelewa ni wapi unapoelekea, lakini nilichotaka mimi ni kazi tu. Hayo maneno yako, hakuna mtu asiyekujua Maimuna kwamba una mdomo. Mtaa mzima una mdomo. Badala ya kukaa na kufanya mambo yenu, mnakaa mnaanza kumsema mtu. Kama kweli mlikuwa mnanipenda sana mimi Maua, ama mimi nilikuwa ni jirani yenu mzuri, mngekuja mnisaidie na sio kukaa mnanisema. Nimekuja kuomba kazi na sijaja kuomba maneno. Naelewa hayo yote unayoniambia. Nimepitia pesa, nimepitia utajiri, nimeishi katika maisha yote. Sikuja hapa unipe mawazo ya kwenda kiwandani. Hivyo viwanda navijua vizuri. Maimuna, usijisahau kwa haka kaduka ambako unauza. Kumbuka hata siku mwenye duka anaweza kakufukuza na ukapauka kama alivyopauka dada yako wambea. Yaani umeamua kutoa ya moyoni sasa. Umbea ndo chakula chetu ndugu yangu, kusutwa suna dada yangu. Unaweza tu ukaenda. Hapa hamna kazi, katafute sehemu nyingine. Kazi kutesa watoto unaowakuta kwa mabwana zako, watoto wa kambo mwenyewe unawaita hivyo. Nao wale pia watoto walikuwa na mama zao na baba zao pale. Nenda bwana we. Jonas, mpenzi wangu, unajua nimehangaika sana kuweza kuzungumza na mwanangu, lakini naona huyu mtoto ni kama anikubali. Ni kama sumu aliyolishwa katika akili yake imekuwa ni sumu ambayo imemuathiri katika ubongo wake. Hana mapenzi yoyote na mimi mama yake. Haelewi kwamba mama yake nilikuwa nimembeba miezi 9 tumboni kwangu.
Aliniharibia urembo wangu wote na kunifanya nikawa mwanamke ambaye sikujipenda. Nilikuwa lengo langu sio kuzaa kwa kipindi kile, lakini nilizaa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshabeba mimba. Japo nilikuwa simpendi Dorian, alikuwa ni mwanaume ambaye amepooza, mwanaume ambaye yani sio mwanaume type yangu, lakini niliweza kuingia naye katika mahusiano bila kujali. Huyu mtoto sijui ni nani amejaza ujinga katika kichwa chake. Kwa nini hakupata hata tabia zangu mimi? Mama yake ni mjanja. Nawaza maisha na naiona kesho yangu. Yeye yani
Jacinta, huwezi kumlaumu huyu mtoto. Unajua watoto huwa wanampenda yule ambaye anakaa naye, na kiukweli umekaa mbali sana na huyu mtoto kwa muda mrefu. Una expect huyu mtoto kweli awe na mapenzi bora kwako wewe? Sidhani kama atakuwa na mapenzi bora na atakutambua kama mama yake. Na ndio maana huyu mtoto unapokwenda kwake anakuwa anakukataa. Kitu ambacho mi naona ungefanya cha msingi ni kutengeneza upendo na mwanao. Usichoke kutengeneza upendo na mwanao. Mwanao ni kitu cha thamani, na wewe Jacinta haukumpa nafasi mtoto wako kama kitu cha thamani. Ngoja nikuambie, Jonas, I love my kids a lot, na wao ni nawatanguliza kwanza mbele. Tena una bahati, hata huyo Dorian amekuruhusu wewe ukaweza kuwaona hao watoto, huyo mtoto. Angekuwa umekutana na mimi, hata jicho usinge wa.
Jonas, unataka kusema mimi ni mama mbaya? Hapana, ningekuwa mbaya, sidhani kama huyo mtoto angeweza kukaa tumboni kwangu. Ningeweza nikaitoa mimba. Ni nani ambaye angeniuliza eh? Lakini nilikubali akakaa tumboni kwangu, maana yake nilimpenda. Kumlea sio kitu ambacho labda ndo kimfanye aweze kufikiria kwamba mama yake sikuwa na upendo naye. No, hatakuwa anakosea, tena anakosea sana. Alafu kitu kingine ni kwamba huyu mtoto anatakiwa aelewe, mtoto anatengenezwa na baba na mama. Anawezaje kumjua baba yake na akampenda shangazi yake? Ina maana shangazi yake ni mama yake, na anakuja tena anaongeza upendo kwa mama wa kambo. Come on, anasahau kwamba ana mama mzazi. Naenda kila siku pale, naenda kujinyenyekeza na bado haoni. Nimepigwa marufuku hata kumwona.
Mimi nadhani kuna kitu ambacho labda wewe unasahau. Umepigwa marufuku kumwona, sio Dorian ambaye amekupiga marufuku. Imagine that. Huyo ni mtoto wako ndiye ambaye hataki kukuona. Unajua hiyo, Jacinta, mi naona haya mambo mngekaa mkazungumza kama familia. Hapa tumekuja kula dina na ndicho kitu ambacho nataka. Wewe ni mpenzi wangu mimi. The problem za familia yako naona ibaki kwenu nyinyi kama familia, kwa sababu it is kind of complicated. Na mimi Jonas sitaki kuumiza kichwa changu kwa matatizo ya watu. Nina tatizo zangu pia ambazo zinanisumbua. Sasa hizo za kwako mpenzi, naomba usolve kama mtu mzima na ufikirie zaidi kwa hicho unachotaka kukifanya.
Mama, unajua huyo mwanamke angekuwa. Mama, hebu angalia alivyokung'ofua nywele. Eh? Mama, hebu achana na hawa waume za watu. Mama yangu, mimi na wewe huwa tunaongea kama marafiki. Lakini mama yangu, hicho unachokifanya kitakuja kukuua siku moja, na hata nisijue ni kitu gani ambacho kimekupata. Mama, unaniita kila wakati, lakini wewe ni wa kwanza kunitia aibu. Mama yangu, huyo mwanaume nimemwona akitoka hapa, sio mwanaume ambaye mke wake alikuja kukufuata na kukupiga. Sasa mama, mimi sielewi unaniita hapa ili nifanye nini? Na unajua kabisa mimi sikubali mahusiano yako na huyu baba hata kidogo, hata kama mimi ni mtoto wako, lakini hainifanyi mimi niweze kukubali kila kitu mamangu unachokifanya, hata kama naona athari zake ni kubwa. Mama, hebu acha. Mtoto, sija kuleta hapa uje uanze kusema mahusiano ya baba na mama yako. Huyo ni baba yako, hata kama umtaki. Nimekuleta hapa kwa sababu nataka niame. Naona maisha yangu yako hatarini.
Huyu mwanamke akirudi anaweza kanikata shingo. Na kwa kweli huyu mwanaume mi nampenda. Na nampenda kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye ananipenda. Ananijulia mwanangu. Eh? Sikiliza nikwambie Claudia. Kama wewe ulivyokubali kukaa na huyo mwanaume wako, ndivyo na mimi mama yako nilivyokubali kukaa na huyu mwanaume. Najua ni mume wa mtu. Sasa kwani nini shida? Nini ambacho kinanifanya nisiwe naye kama napata amani ya moyo wangu? Kama yeye kwa mke wake anahudumia vizuri na kwangu ananihudumia vizuri, ni nini ambacho kina yani kishindo yani kinizuie mimi? Eti mwanangu, ha? Hivi mama, unajisikiliza unavyozungumza? Unataka vipigo tena? Sikiliza nikwambie mama, siwezi kutoa pesa yangu nikaenda kukupa ili ukaenda kujificha na mume wa mtu. Mama, hata mimi nikifanyiwa kitu kama hicho sitopenda, japo sitopigana. Mama yangu, umewaumiza watu wangapi katika maisha yako? Tumeweka vilio kwa watu wangapi? Kwa nini mama yangu hutaki kuona kwamba haya maisha sasa hivi inabidi uishi kama mama yake na Claudia na sio namna unavyoishi? Mama, ungekuwa umekosa hela ya kula ningepambana uweze kupata, lakini mama, unatafuta kifo kwa mikono yako miwili. Unafikiri yule Irene kweli anaweza kukusamea kwa hichi ambacho unachotaka kukifanya? Eh? Mama, na nadhani yule baba alilala hapa. Halafu nikupe pesa kweli ya kupiwe mtoto? Unamwambia nani hayo maneno? Unajua mimi ni mama yako? Unaniambia hayo maneno? Unafungua mdomo wako kuniambia maneno ya namna hiyo? Ni mtoto gani anaweza kumwambia mzazi wake hivyo? Huko ni kukosa adabu mwanangu. Huwezi kunipangia ni nani wa kunipa furaha katika maisha yangu. Kama mimi ambavyo nilivyokuambia kuhusiana na kale kababu kako, Kakagego, na bado ukaendelea nako. Unakuja kunipangia maisha kwa sababu unanipa hela. Eh? Wewe ni mtoto, unatakiwa unitunze mama yako mpaka niingie kaburini. La sivyo, hata huyo babu unayekaa naye hautaona amani yake, kwa sababu utatanga na njia mwanangu mpaka uchoke. Radhi ya mama ni kubwa, sio kunipangia ni maisha gani ambayo natakiwa nifanye. Ala, kwa sababu na kuonea aibu ndio ambapo unaamua kusema kile ambacho unataka kusema. Mtoto, funga mdomo. Pesa nataka za kuama hapa na sio vinginevyo. Sawa mama, umeamua maisha yako. Wewe ni mama yangu, naelewa nafasi yako. Mama, unaweza ukaamua chochote unachokitaka. Kiukweli kwa sasa sina pesa, na mume wangu unajua, na matatizo ya familia yetu huwa sio muhusika. Mama, nakutakia maisha mema. Nitakachokipata kidogo, nitakachokipata kwa sababu kikubwa sina, nitakupatia. Nashukuru mama, nimefika, nimekuona, unaendelea vizuri. Wacha mimi nikaendelee na majukumu. Unasema nini Claudia? Huna pesa? Pesa utapata mwanangu, utapata tu, tena utapata. Nenda, pesa utapata. Mimi na wewe siku hizi tunafichiana siri eh? Ilikuwaje mkamruhusu mamake Imelda kwenda kumwona Imelda mpaka Imelda anashuka kimasomo? Yule mtoto mnajua mmemwathiri kiasi gani? Kwa nini msimuulize kwanza yule mtoto, msimpatie nafasi ya kwamba je, yuko tayari kumwona mama yake ama la? Eh? Na huyu mama yake huwa anaenda kama amekatwa kichwa eh? Miaka yote hiyo aliyomwacha yule mtoto, amemwacha bila upendo. Mtoto kila wakati alikuwa anamuulizia mama yake mpaka mtoto akachoka kutamka jina la mama yake, na bado nyinyi mnamruhusu kwenda kumwathiri mtoto katika masomo yake. Imelda ameshuka sasa. Hicho ndo kitu mlichokuwa mnakitaka rafiki yangu. Kwa nini mimi sishirikishwi? Ina maana mimi sio dada wa Dorian tena kwa sasa hivi? Rafiki yangu, yani niko disappointed sana na wewe. Chantel, hebu punguza hasira rafiki yangu. Mimi nilikuambia yule mwanamke alikuja, na mimi nisingekuwa katika nafasi ya kukuambia kwamba wewe yule mwanamke anataka kumwona mtoto wake, kwa sababu ukweli ni mtoto wake. Chantel, ngoja nikwambie kitu. Siwezi kumpangia Dorian ni nini anachoweza kukifanya kwa mama yake Imelda, ili mradi tu
Asiingilie mipaka yangu. Chantel akitaka kwenda kumwona yule mtoto, ni mtoto wake. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba Imelda anakuwa na furaha pindi ninapokuwa naye na kumlinda Imelda. Na hivyo hivyo hata kwako. Wewe ni shangazi yake, lakini usisahau Imelda na mama yake. Na mama yake ana kila haki ya kuweza kumwona Imelda hata ikitokea kitu gani. Naelewa Sara, naelewa hilo unalolisema, lakini huyu mtoto alikuwa anaingia kwenye mitihani. Ingesubirika kwanza hata mitihani basi iishe. Huyu mwanamke unamjua, hakuna mtu asiyejua drama zake. Hata kama wangekuja kuonana, lakini Imelda angekuwa ameshamaliza mitihani. Tambua Imelda sasa hivi ni mtu mzima, sio mtoto tena, rafiki yangu. Tunajua sasa hivi katika nafasi ambayo yupo sasa. Mimi nashindwa kuelewa. Aya, ameshaenda kumwona, tuseme hivyo. Imelda ameshuka kimasomo. Tunafanya nini kumencourage Imelda arudi pale alipokuwepo? What are we doing? Sisi tunatakiwa tuyajenge maisha ya Imelda. Mama yake ingetakiwa baba yake akazungumze naye kwanza, amwambie kwamba mama yako anakuja, kuna 1 2 3, na sio kumtuma tu yule mwanamke. Na kuelewa pointi yako, ni kweli. Hapo ambapo mamake Imelda alipoenda moja kwa moja ndipo ilipokuwa changamoto Chantel. Lakini ya kutokea ameshatokea. Mimi ninakuomba, na ndio maana nimekuita tuweze kukaa hapa. Wewe unaweza kuongea na Imelda, zungumza naye, nenda shule kazungumze naye kwa upendo. Ningeweza kwenda mimi, lakini najua umuhimu wako kwa Imelda. Imelda anakupenda sana na umesimama na Imelda katika vita vingi. Najua hata pale Imelda alipokuwa kidogo afe, kipindi akiwa mtoto, ulitoa damu yako ili iweze kuongezwa kwa Imelda. Najua namna ambavyo wewe na Imelda ambavyo mko connected. Naomba ukamsaidia huyu mtoto asije akafeli mitihani yake. Tafadhali rafiki yangu. Rafiki yangu, naomba uzungumze na Dorian. Sio kila wakati mambo yakisha haribika ndo ananitafuta Chantel. Wakati tunafanya kazi ofisi moja. Yule ni kaka yangu. Hawezi kunifanya mimi kama mtu baki. Inabidi tushirikiane katika mawazo. Mimi nampenda Imelda kama mwanangu. Na sio kwamba sitaki amuone mama yake. Anaweza akamuona mama yake. Lakini kaka yangu anachokifanya ni anacheza na maisha ya binti yake. Huyu sio mtoto tena. Okay, sawa. Kesho nitavunja ratiba zangu na kwenda, lakini nenda kazungumze na mumeo. Hichi alichokifanya sio sahihi, na mimi pia nitazungumza naye. Nakuelewa rafiki yangu, msamehe. Nitazungumza naye na nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Lakini yule ni kaka yako, anakupenda na anatupenda sote. Kwa hiyo sidhani kama alifanya kwa makusudi. Nadhani yeye alikuwa anaangalia tu mwanamke yule alikuja na presha nyingi. Haya, tule dina yetu. Rafiki yangu, nakupenda. Cindy rafiki yangu, kiukweli simuelewi Bwana Lee kwa sasa. Unajua Bwana Lee amekuwa na mabadiliko tena. Unajua Bwana Lee anarudi nyumbani usiku, na wakati mwingine nikimuuliza anakuwa na hasira kupitiliza. Sijui ni kitu gani ambacho kinampata Bwana Lee, ama atakuwa amepata mwanamke mwingine, labda mimi sijui. Unajua Lati, hii ilishanikuta zamani, naona kwa sasa inaweza ikanikuta tena. Cindy, sielewi rafiki yangu, sielewi ni nini kinachoendelea katika kichwa cha huyu mwanaume. Wakati mwingine anajibu vibaya. Unaweza ukawa umemuuliza kitu kidogo tu, anajibu vibaya. Najua nimechelewa kupata ujauzito wa pili, lakini bado hiyo sio sababu ya yeye kuyafanya haya yote. Sio sababu ya hata kama ndio anataka mtoto mwingine na naona siwezi kuleta kwa sasa, ni kuongea tu vizuri. Kama amebadilika tena, ina maana hilo ni tatizo. Rafiki yangu, mchunguze. Kwani usimchunguze? Ama yawezekana tu ni uchovu. Yaweza kuwa ni uchovu tu.
Na bila mwenyewe wewe kujua, labda unajaza kichwa chako na vitu vingi ambavyo visivyokuwa na msingi. Rafiki yangu, kiukweli mimi nadhani haya mawazo ni ya kuachana nayo. Mi nadhani Bwana Lee anakupenda bwana, hawezi kufanya mambo kama hayo. Latifa, wewe ni mke halali wa Bwana Lee. Sidhani kama anaweza akaenda, hata kama akienda huko tuseme, bado wewe utakuwa ni chaguo la moyo wake. Nikwambie tu hivyo rafiki yangu, ondoa wasiwasi eh? Kutokuwa na mtoto wa pili, hiyo inaweza kuwa ni tatizo, lakini sio tatizo sana. Cindy, mimi namjua mume wangu kuliko mtu mwingine anavyomjua. Najua ambapo akianza kubadilika, najua namna ambavyo akianza kujibu. Cindy rafiki yangu, kiukweli mimi sijui hata nifanyeje. Hata mama yake naogopa kwenda kwa mama yake, nikaenda kumwambia namna ambavyo ninavyofikiria. Nadhani mama yake hatopenda, lakini pia naona ni stage ya mwanzo kabisa mimi kwenda kwa mama yake, na kiukweli hii kitu inaniumiza akili. Mimi sipendi kukaa nyumba ambayo inakuwa na vidrama vidogo vidogo kiukweli, na ndio maana nimekuita rafiki yangu tuweze kukaa na kuzungumza. Unajua sina mtu mwingine wa kuweza kumwambia zaidi yako, na labda kweli ni uchovu niseme hivyo, sijui. Ama rafiki yangu, kuliko kuwaza na kuwazua, kwa nini usizungumze naye? Kwa nini usimuulize? Muulize, yawezekana wewe una majibu tofauti na yale atakayokupatia. Usifikirie kila wakati ni negative, unaweza ukafikiria in a positive way, na yawezekana hichi unachokiwaza kikawa sio sahihi pia. Lati, usisahau pia uliwahi kumwazia mabaya na ukakuta kumbe hana mtu yoyote. Na umewahi kwenda hospitali kwenda kuchunguza labda kwa nini haupati tena, hauwezi kubeba mimba? Nenda angaika. Unajua mume wako anapotamani kupata mtoto mwingine, hauna haja ya kuweza kukaa na kusubiri. Nenda kaangalie una tatizo gani. Rafiki yangu, mimi ni hayo tu naweza kukushauri. Cindy, hospitali nilienda rafiki yangu na walisema sina chochote, na tokea ile mimba itoke ile nyingine sijabahatika kushika nyingine. Sijui, labda tumsubiri Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi hata huyo mtoto pia namtaka rafiki yangu, unajua vizuri, na kila wakati nimekuwa nikikwambia hivyo. Anyway, nashukuru kwa kupita dukani kwangu, nashukuru sana, angalau nimepata mtu wa kuweza kuzungumza naye.
Hivi wewe mwanamke, nilikwambiaje kuhusiana na hapa nyumbani kwangu? Si nilikwambia usikanyage hapa? Ama ni mpaka nifanye kitu ambacho watasema Mama Lorenzo sasa ni mkorofi eh? Umekuja hapa nyumbani kwangu kufanya kitu gani? Na huyo Lorenzo nilishakwambia na mke wake eh? Na huyo mwanamke ni mjamzito. Unataka uje hapa uje ufanye kitu gani? Sitaki wanawake washirikina nyumbani kwangu, na unajua hilo. Januari mpaka Disemba unapita hivyo namna ulivyo. Ama ni Baba Lorenzo sasa umekuja kumvisia hmm? Heti kama umekosa mwanaume wa kuwa na wewe, si uende huko nyumbani kwako ukakae utulizane. Ni mimi nilikwambia uache kukamata vijana wakati ukiwa mdogo, mpaka umefika umri huu umezeeka. Unataka mimi nifanye kitu gani? Eti unataka mimi nifanye nini? Sikiliza nikwambie, naomba uondoke hapa nyumbani kwangu sasa.
Mama Lorenzo, unajua kila wakati ukinione unakuwa na hasira sana, lakini kiukweli mimi sijaja kumfuata Baba Lorenzo hapa. Katilaidi, siwezi kutembea na mume wa mtu. Mimi nina heshima zangu. In Europe hatufanyi mambo kama hayo. Na nikwambie tu Mama Lorenzo, ni kwamba kuna mgeni ambaye yuko nyumbani kwako, na huyu mgeni ndio ambaye nimekuja kumfuata hapa kwa sababu amependezwa nami na akasema kwamba amenipenda kweli kweli, Na ndio maana niko hapa. Anaitwa Mr. Edward. Edward amekuwa ni sweet, very sweet, na ndio maana nimekuja kumfuata. Unajua ni vizuri nikajaribu bahati yangu, na maadamu huyu mgeni yuko nyumbani kwako, basi ndio maana nimefika hapa. Na mimi sio mshirikina, ni cat lover, hivyo tu.
Sema Edward, huyu hana mahali pa kwenda. Ni afadhali hata amekutana na wewe, mchawi mwenzake, mshirikina mwenzake, mweze mkabebane mkakae huko nyumbani kwako, kwa sababu hapa nyumbani kwangu nimemchoka. Na ngoja nikwambie tena, umefanya vizuri. Ni leo leo mnaondoka ama ni siku gani ambao mnaondoka? Naona Mungu huwaweka watu wanaofanana pamoja, washirikina wawili wakakaa pamoja. Sasa ngoja nikwambie, nitakupa na begi lake uweze kutangulia nalo huko kwako, kwa sababu hapa huyo Edward ameenda kunywa pombe, na akija nitabeba kama takataka niilete pale nyumbani kwako. Nashukuru kwa kunitolea huyu mzigo. Edward, yaani huyu baba hawezi kupumzika mpaka alete vimbwanga katika familia yangu. Sasa hivi ameleta na mwanamke. Ni kweli baba Lorenzo alikuwa ananiambia kitu cha kweli, lakini mimi nimefurahi, nimefurahishwa sana na alivyokuleta.
Lete tena vitu nyumbani kwangu. Sasa mwanaume akiwa anampenda binti ama ameoa, huwa anaenda kwa mwanamke ama mwanamke ndo anaenda kwa mwanaume? Mama Lorenzo, mimi nimekuja kumfuata Edward tuweze kuongea, unajua kama watu wazima, lakini sijaja kubeba Edward nipeleke nyumbani kwangu. Unajua pale babu yangu aliniachia na akasema ni kwa cat lady. Sasa huyu mwanaume unafikiri ana pesa kwanza? Labda nianzie hapa, pesa za matumizi, sio tukute tena tunabebana hapa alafu inaenda kuwa ni tafrani tafrani, yaani tuanze kutafuta pesa ya kula huku na kule bila kupata. Heti Mama Lorenzo, unaweza ukaniambia, kwa sababu najua wewe umekaa naye muda mrefu, anakunywa pombe gani hizi za kisasa ama zile za kienyeji za kukengeuka?
Unaniuliza ana pesa? Hizo pesa alizokuwa nazo ni nyingi, mnaweza mkala mpaka na dunia. Sijali, huyu ni mwanaume umepata, ni mwanaume yaani, wacha nikwambie, ni mwanaume ambaye umepata, ni mwanaume mzuri sana, na nakwambia utafurahi na wewe sasa hivi. Yani jinsi ambavyo upo unauliza ni mwanaume mwenye pesa ama mwanaume asiyekuwa na pesa. Acha upumbavu wewe. Umepata mwanaume, beba mwanaume wako, nenda.